Jina la Stephen Aziz Ki, kiungo wa ASEC Mimosas, bado linatembea mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Na hii ni mara baada ya timu kongwe za hapa nchini Simba na Yanga kuiwania saini yake. Winga huyo ambaye hivi karibuni ilielezwa ya kwamba klabu ya Yanga wanakaribia kupata saini yake kwa ajili ya msimu unaokuja. Lakini kwa sasa Simba inaonekana kufikia hatua nzuri zaidi ya kukamilisha usajili wa mchezaji huyo kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Mchezaji huyo raia wa Burkina Faso ambaye anasimamiwa na mfanyabiashara Idris Diallo ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Ivory Coast FIF, inadaiwa kwamba mchezaji huyo ameipendekeza Simba na sio Yanga. Simba ambayo ilishakwisha kukata tamaa mara baada ya kupata taarifa kutoka kwa wakala wa mchezaji huyo ya kwamba wameanza mazungumzo na klabu ya RS Berkane kutoka kule Morocco. Lakini mara baada ya mitandao ya kijamii kutoka kule Afrika ya Kusini kuripoti ya kwamba Stephen Aziz Ki yuko katika mazungumzo na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, hivyo Simba ikaendelea kufanya jitihada zake kuhakikisha kwamba zinampata mchezaji huyo. Sasa mchezaji mwenyewe inadai ya kwamba anatamani kuichezea klabu ya Simba kutokana na ukubwa ambao amekuwa akiwaona Simba katika michuano mbalimbali ya kimataifa barani Afrika. Kitu ambacho kimemsukuma wakala wa mchezaji huyo kuachana na ofa ambayo amepewa na klabu ya Yanga na hivyo kutupia macho zaidi ofa ambayo amepewa na klabu ya Simba kutokana na mchezaji wake kupendelea zaidi kuchezea klabu hiyo ambayo amevutiwa nayo tokea ameona Simba katika michuano ya kimataifa. Sasa wakala wa mchezaji huyo alidai ya kwamba yeye anachokiangalia ni ofa, lakini pia anaangalia na mchezaji anatamani kuchezea timu gani. Na mara baada ya kumsikiliza mchezaji wake, inaonekana mchezaji Stephen Aziz Ki amevutiwa zaidi kuchezea klabu ya Simba na sio klabu nyingine yoyote. Kwa hivyo ikamlazimu wakala wake kufanya jitihada za kuendelea kuangalia ofa ya klabu ya Simba, na inasemekana mpaka sasa wamefikia mahali pazuri, na mwishoni mwa msimu huu basi atatangazwa kama mchezaji wa klabu ya Simba. Na hiyo ndio habari kubwa kumhusu Stephen Aziz Ki, na ndio utata ambao umekwisha kutatuliwa mara baada ya mchezaji huyo mwenyewe kukiri kwamba anapendelea kucheza Simba zaidi kuliko klabu nyingine yoyote. Na kutoka katika klabu ya Simba wenyewe wanadai ya kwamba wamemwekea ofa nzuri, lakini pia wamemwandalia mkataba ambao utamfanya mchezaji huyo acheze mpira vizuri na kwa kujiamini. Na hiyo ndio habari kubwa kuhusiana na mchezaji Stephen Aziz Ki na usajili wake katika vilabu hivi viwili hapa nchini Tanzania, klabu ya Simba na Yanga. Lakini pia unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi hapo chini kuhusiana na dili hilo kama likikamilika kwa mchezaji huyo Stephen Aziz Ki ambaye alikuwa akikipiga na klabu ya ASEC Mimosas, kama akifanikiwa kusajiliwa na klabu ya Simba. Je, ni mchezaji mzuri au ni mchezaji wa design gani? Basi tutamwona pale ambapo atakuwa akiwa uwanjani. E bana, shukrani zangu za dhati kwa mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi nikuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote. E bwana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye.